Rais wetu Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo, amedhihirisha hili kwamba hakika kazi inaendelea. Mtazamaji, hebu nawe tupa jicho hapa katika ujenzi wa bwawa kubwa la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere ambalo litazalisha umeme wa megawatts 2115 kule Rufiji. Kazi ni usiku na mchana. Halafu njoo kwenye ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR inayojengwa kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza ikiwa na jumla ya urefu wa kilomita 1219. Mambo yamezidi kunoga. Unaambiwa kwa sasa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro kimefikia zaidi ya asilimia 90 na kile cha Morogoro hadi Makutupora ya mkoani Singida kimefikia asilimia 70. Mama huyo hapa.
Tuna miradi mikubwa tulioachiwa na marehemu rais wetu, tunaendelea kuitekeleza na nataka niwaahidi tutaimaliza kama ilivyopangwa. Lakini pamoja hayo, kuna miradi ambayo yanakwenda moja kwa moja kwa wananchi, nayo ni miradi ya elimu, afya, umeme na maji. Nataka niwahakikishie tena kwamba tutakwenda kuitekeleza kama ilani ya uchaguzi inavyosema. Hayo ndiyo mambo tunayoyafanya ndugu zangu. Sasa wanadamu, ukifanya watasema, usipofanya bora tufanye waseme, lakini wakione, si ndio? Kuliko hatufanyi kwa kuogopa maneno yake, si ndio? Lakini wanasema kelele za mlango hazimwachishi nani mwenye nyumba kulala, kwa sababu tumezizoea, si ndio? Vyovyote itakavyokuwa kusemwa kupo, lakini tuangalie tunakwenda wapi, tunakusanya fedha kwa ajili gani? Maendeleo yakionekana, ndugu zangu, msichoke. Sisi ndio Watanzania tunaowajengea na watoto wetu wa Kitanzania, lakini mengine tunajijengea wenyewe, kizazi kilichopo na kizazi kijacho.
Mtazamaji, hii ndiyo maana halisi ya kazi inaendelea. Tanzania ipo kwenye mikono salama ya rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo.
Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.